Jina naitwa Elias Alphonse Kabuterana, ni mkazi wa Kaibanja. Hoja hii ya wazee kujiua au umma wa walio wengi kujiua inatokana na mabano. Kubanwa kwao hususan, jambo kubwa ni umaskini. Jambo la pili ni bughudha katika familia. Jambo la tatu ni kutelekezwa watoto, wanawake na taifa. Jambo la pili tunaingia kwamba haki za binadamu kama mjumbe alivyomaliza kusema ni uhuru wa wanawake na vijana na walemavu. Mzee yuko kando, hata akitoka hakuna jinsi. Jambo la tatu ni kuwasomesha watoto. Tumesomesha watoto mpaka wamefika vidato, lakini wajibu wa kuuza mali zako zaidi umekabidhiwa kwa kina mama. Huwezi kuuza shamba, huwezi kuuza ng'ombe bila idhini ya mwanamke uliyemuoa. Bila mwanamke kutia sahi huwezi kuuza. Unabaki na umaskini wako. Wakati mnauza kupeleka karo hakuna swali, lakini kuuza ili ikusaidie wakati wa uzee imeshakuwa kero. Kazi ya tatu ni watoto. Watoto kama mama alivyosema, huwezi kumtuma bila idhini ya mama yake. Kama mama yake hakujali kwamba huyu mtoto atumwe, yule mtoto hatatoka. Na kama mtoto hatatoka, hajatoka shule, we mzee huwezi kupata chakula mpaka usubiri mtoto atoke shule waweze kutengea chakula. Kumbuka kwamba ilitokea usiku watoto wanaangalia video, wanakuja saa 5, we baba ujara, yawezekana ukasinzia siku hiyo ukupata chakula. Utakuja kumsubiri mtoto atoke shule saa 9 ambaye amekunywa uji saa 4 ndio uweze kupata chakula. Unaweza ukajiamulia kwamba afadhali nilipofikia hapa afadhali nitoke. Huwezi kuuza kahawa zako. Zamani wazazi walikuwa wanauza kahawa Obutura. Sasa bila mwanamke kuidhinisha kwamba Obutura itoke, hauwezi kupata hela. Huwezi kupata mtajiri yeyote wa kununua Butura yako mpaka mwanamke akubali. Na kwa sababu mwanamke ana mtu pembeni wa kumtunza, anaona Butura isitoke, uvumilie mpaka Butura ifike iliuze. Chanzo kingine cha mapato, kwa mfano sasa hivi tuna maharage na mahindi, na wakati huu ni mgumu. Maharage bila mwanamke kupanda kwanza ili aweze kukujali wewe mpaka atimize azima ya pale palipo pazuri penye rutuba, amalize kupapanda ndio akuachie ya kwako pembeni, labda ikiwezekana mvua zitakuwa zimeisha na wewe ndio uweze kulima. Jambo la mwisho ni kazi nipunguze. Imetokea hoja nyingine ya Freemason. Freemason, ili mtoto apate hela, mtu wa kwanza wa kumpeleka ni mzee wake. Lazima achukue koti, achukue shati, achukue suruali, aliunge, apate hela, wewe umekwenda. Kwa hiyo kabla Freemason haijakufikia, unaamua ujipeleke mwenyewe. Fadhali utangulie, yatakukuta mwishoni. Kabla hawajakuzika miziki itakuwa imesha karibia, watu watakuwa wanakusanya vinanda na kuja kusimika ili mzee ameondoka wapige mziki. Kwa hiyo nafikiri wazee tunakufa kwa ajili hiyo.
Asante.
Mwisho nisiseme kwa wazee tu kujiua, hata vijana wanajiua, hata wenye uwezo wanajiua, lakini kubwa zaidi ni msongo na mikopo. Ile mikopo umiza. Baada ya kuona mikopo imeshindikana kiserikali, kuna mikopo umiza ambayo ile mikopo inatoa riba kila wakati. Kwa hiyo kijana au mstaafu au amepata mkopo, lakini ule mkopo muda wa kuulipa ukimshinda, akafikiria kwamba gari limeuzwa, vitanda vimechukuliwa, viti, makochi yote yameshauzwa, ataonekanaje?
Mbele za watu kwamba alishagauzwa gari, shamba limeuzwa na kila kitu nyumbani kimeuzwa, anaamua kujiua hata kama bado hajafika uzeeni. Watu walio wengi ni hiyo mikopo umiza, na baada ya kubanwa na msongo wa mawazo nyumbani hawezi kuuza, mwanamke hawezi kumtilia saini. Mwingine anauliza hela zilikujaje? Hizi hela unazozitaja nani aliyezipokea? Nani aliyezisaini? Mkikuta saini yangu basi mjue kwamba hizi hela zilifika, lakini kama sio saini yangu ajue yeye mwenyewe. Basi wewe unaamua kupanda ndege. Nafikiri nimefunga hapo.
Umepanda ndege.